Akihutubia mkutano wa kampeni Pennsylvania. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amejeruhiwa Jumamosi jioni wakati akihutubia mkutano wa hadhara mjini Butler, Pennsylvania. Trump ambaye ni mgombea wa urais mtarajiwa kwa tiketi ya chama cha Republican alionekana akinyoosha mkono wa kulia kuelekea shingoni mwake kabla ya shambulizi hili kutokea. Kufuatia tukio hilo, Rais Joe Biden amelaani vikali shambulio la kutumia bunduki dhidi ya Trump. Joe Biden anasema Trump ana haki ya kufanya kampeni na ghasia za kisiasa hazikubaliki Marekani. Biden alisema hayo katika hotuba fupi aliyokuwa akitoa jimboni Delaware. Katika chapisho kwenye mtandao wake wa Truth Social, Trump alisema risasi ilipenya sehemu ya juu ya sikio lake la kulia. Hapo awali msemaji wake alisema Trump anaendelea vizuri na anapokea matibabu katika kituo cha matibabu cha eneo hilo. Trump alisema hivi: "Nilijua mara moja kuwa kuna kitu kibaya kwa kuwa nilisikia sauti ya mlio wa risasi na mara moja nikasikia risasi ikipasua kwenye ngozi. Nilivuja damu nyingi."
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.